Ndugu mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu hii ya FRANCADEMY, kwa sasa tutaendelea na somo la hisabati darasa la 7, ambapo tutaangalia kile kipengele, tutaangalia ile mada ambayo inaitwa Aljebra, ambapo tutaangalia kile kipengele kinachohusiana na mafumbo ya aljebra. Mfano hapa kuna swali ambayo nasema kwamba jumla ya namba tatu witili zinazofuatana ni 81. Tafuta namba hizo. Mfano wa namba witili zinazofuatana ni 3, 5 na 7. Ukizichunguza hizi namba tatu zinazofuatana zina uhusiano gani hizi? Hizi namba zinazofuatana, hizi namba witili zinatofautiana kwa 2. Yaani ukitoka kwenye 3 ili uweze kupata hii 5 unajumlisha 2, na ili uweze kutoka kwenye 5 kwenda kwenye 7 unajumlisha 2. Kwa hiyo zinatofautiana kwa 2. Kwa hiyo kwa kuwa jumla ya namba witili zinazofuatana hatujui ni zipi hizo namba zinazofuatana ni zipi, jumla yake ni 81, hizo namba hatuzijui ambazo ukizijumlisha kupata 81. Tunaweza tukachukulia kwamba kwa mfano namba ya kwanza labda tuite y, alafu ili tuweze kupata namba inayofuata inatakiwa tujumlishe, tuchukue y hii ambayo ni namba ya kwanza tujumlishe na 2. Alafu ili tuweze kupata namba nyingine inayofuata manake tutachukua hii y kujumlisha 2 tujumlishe tena na 2. Hapo ndo tutapata hizo namba tatu zinazofuatana. Kwa hiyo hapa manake itakuwa ni y ujumlishe ni y alafu y kujumlisha 2 alafu y 2 kujumlisha 2 ni 4 kujumlishe 4. Kwa hiyo hizi ndio namba tatu zinazofuatana ambazo jumla yake ni 81. Kwa hiyo hapa ni y ujumlishe y kujumlisha 2 ujumlishe y kujumlisha 4, jumla ni 81. Kwa hiyo hapa itakuwa hivi, y kujumlisha y ni ngapi? Y kujumlisha y ni 2y, ujumlishe y ni 3y, halafu 2 kujumlisha 4 ni 6, ni sawa na 81. Haya, hapa tunabakiza 3y ni sawa na 81. Hii 6 inarudi huku inatolewa. Ukichukua 81 ukatoa 6 unabakiza 75, ni sawa na 3y kwa 3 kwa 3. Hii 3 na 3 zinakwisha, anabakiza sasa ni y ni sawa na 25. Kwa hiyo y ni sawa na 25. Kwa hiyo namba ya kwanza hapo ni 25. Kwa hiyo namba hizo witili zinazofuatana itakuwa ni 25. Namba ya pili itakuwa ni y kujumlisha 2, ambapo y ni 25, maana yake itakuwa ni 25 jumlisha 2 ambayo ni 27. Alafu namba ya tatu itakuwa ni, kumbuka ni y kujumlisha 2 kujumlisha 2, maana yake ni 25 ujumlishe 2 tena ujumlishe 2, itakuwa ni 25 ujumlishe 2 27 ujumlishe 2 29. Kwa hiyo ni 29 namba ya tatu. Kwa hiyo namba witili ambazo zinafuatana ambazo jumla yake ukijumlisha unapata 81 ni 25, 27 na 29. Swali jingine, mfano wa swali jingine ni hili hapa ambayo linasema kwamba Kennedy alifikiria namba akaigawa kwa 12 na kuongeza 7. Jawabu ikawa 1 ya 6 ya namba aliyoifikiria. Tafuta namba aliyoifikiria. Kennedy alifikiria namba, hiyo namba labda tuchukulie ni labda ni W. Alifikiria namba labda W, namba hiyo ni W, akaigawa kwa 12. Hiyo namba W akagawanya kwa 12. Na kuongeza 7, akaongeza pia 7. Jawabu ikawa 1 ya 6 ya namba aliyoifikiria, ikawa ni 1 ya 6. Jawabu akapata 1 ya 6 ya maana yake ni kuzidisha ya namba, maana yake tunazidisha na hiyo namba aliyoifikiria ambayo ni W. Tafuta namba aliyoifikiria. Ili tuweze kupata namba aliyoifikiria, maana yake tutazidisha, tutaondoa sehemu kwanza hapa, tutazidisha kwa 12 kila upande, na hapa kwa 12 na hapa kwa 12. Hapo kuzidisha kwa 12, 12 na 12 zinakwisha, na baki W, alafu kujumlisha 12 mara 7, 12 mara 7 itakuja iwe 84, ni sawasawa na hapa kwa 6 hapa ni 1, kwa 6 hapa ni 2, kwa itabaki 2 W. Kwa hapa itakuja iwe ni 84 ni sawasawa na 2W. Hii W inarudi kwa inatolewa 2W utoe W, hapa itabaki W ni sawasawa na 84. Kwa hiyo W ni sawasawa na 84. Kwa hiyo namba aliyoifikiria ni 84. Namba anasema kwamba tafuta namba aliyoifikiria. Namba aliyoifikiria ni 84. Tuangalie swali jingine ambalo linasema kwamba Dennis, James na Kevin walipewa urithi na baba yao kama ifuatavyo. Dennis alipata mara tatu ya Kevin. James alipata mara mbili ya Kevin. Iwapo wote kwa pamoja walirithi shilingi 2406. Dennis alipata kiasi gani? Hapa anatuuliza Dennis alipata kiasi gani? Kwa hapa kuna watu watatu ambao tumepewa katika hili swali. Hapa tumepewa Dennis, tukapewa pia James, tukapewa pia na Kevin. Kwamba walipewa urithi na baba yao kama ifuatavyo. Dennis alipata mara tatu ya Kevin. Kevin kama alipata labda tuseme alipata Y, Dennis alipata 3Y, kwa sababu tumeona kwamba Dennis alipata mara tatu ya Kevin. James alipata mara mbili ya Kevin. James alipata mara mbili ya Kevin. James alipata mara mbili ya Kevin. Manake kama Kevin alipata Y, manake ni mbili. Kwa upande wa James alipata 2Y. Mara mbili ya Kevin ni 2Y. Iwapo wote kwa pamoja walirithi shilingi hizo hapo. Wote kwa pamoja walirithi shilingi 2406. Sasa Dennis alipata kiasi gani? Maana ili tuweze kupata Dennis alipata kiasi gani, anatakiwa tutafute kwanza Kevin huyu alipata kiasi gani, tutafute thamani ya Y kwanza. Kwa hiyo tupate thamani ya Y, inatakiwa tuchukue 3y tujumlishe 2y tujumlishe y. Kumbuka hapa alisema kwamba iwapo wote kwa pamoja walirithi, jumla ya pesa waliopewa ni hii hapa. Ndio maana hapa tunajumlisha. Kwa sababu tunachukua kiasi alichokipata Dennis, tunajumlisha alichokipata James, tunajumlisha kiasi alichokipata Kevin ambayo ni y. Kwa hiyo ni sawa sawa hii 3y kujumlisha 2y kujumlisha y ni sawa na 2406. Kwa hiyo Jumlisha hapo itakuwa hivi: 3 kujumlisha 2 ni 5, jumlisha y ni 6y ni sawa na 2406. Ukigawanya kwa 6 kila upande, hapa kwa 6 na hapa kugawanya kwa 6, hapa y utakuja upate 401. Hapa anatuuliza Dennis alipata kiasi gani? Ili tupate Dennis alipata kiasi gani, maana yake utachukua 3 mara y ambayo ni ya Kevin, kwa hiyo mara y ambayo ni 401, shilingi 401. Kwa hiyo itakuwa hivi: 3 mara 401 unapata shilingi 1203. Kwa hiyo Dennis alipata shilingi 1203. Sasa ndugu mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu hii ya FRANCADEMY, ninakuomba ufanye maswali yafuatayo. Ukimaliza kuyafanya, ninakuomba usahau subscribe kwenye chaneli yetu hii ya FRANCADEMY ili kusudi uweze kupata masomo mengine zaidi na zaidi. Asante sana kwa kutazama.